Daladala na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema habari zinazoandikwa, je, zinaelimisha jamii?
Tunaangalia vyombo vya habari, magazeti, magazines, TV na media kwa ujumla, au vyombo vya habari vinavyotoa habari kwa wananchi, vinaelimisha jamii, vina nguvu gani katika kuendesha mtazamo au hisia za jamii na kadhalika. Bibi, mfano mdogo, haya magazeti
Hata mimi nililiona kwenye gazeti langu wameandika kwenye ajali imetokea, abiria 14 wafa, watano wateketea kwa moto, basi la pasuka, tairi laanguka na kulipuka. Sasa kwako, hebu soma, nimeiona hii
kwangu nasema inahofiwa zaidi ya watu 25 wamefariki dunia.
25, kwangu 14.
Ya, kwa hiyo kuna tofauti kidogo.
Unaona hiyo eh?
Sasa hiyo ndo hayo, kama masuala kama hayo ndio tunaongelea kwenye jamii. Magazeti au media ina nguvu gani ya kuendesha mtazamo ya jamii? Je, tunajua kwamba hisia au mitazamo yetu yote inatoka kwenye magazeti au haina faida? Ina habari zinazoandikwa kwenye magazeti inaelimisha au la? Na mimi unakumbuka hii mada pia tulijadili kidogo wakati ule wa uchaguzi Igunga.
Yeah.
Kila habari ilikuwa inaonyesha helikopta, wanaandika helikopta.
Tofauti helikopta
Tukaanza, kwani watu kwa nini wasiandike kuhusu sera za wagombea wa Igunga wanachosema? Kwani kuna haja ya kuweka helikopta hii ni ya njano, helikopta hii imekuja, helikopta. Yaani pale cover page mbele yote ni kuhusu helikopta. Sio sera, sio mbunge wa Chadema alisema nini na wa CCM alisema nini. Kwa hiyo tukasema nguvu ya habari zinazoandika zinasaidia nini?
Njia mojawapo ya kupata habari ni magazeti, vyombo vyote vya habari. Ingawa kuna ambavyo kwa kweli unaweza kukuta kwamba yameandikwa tofauti na ilivyo. Tofauti na nyinyi hivi daladala. Hivi nyinyi daladala ni moja kwa moja mnasikia kabisa sauti ya mtu. Tofauti na kwamba gazeti huyu atachukua ataandika tofauti na huyu mwingine na huyu mwingine. Tamaki ni kwamba habari imepotoshwa tofauti na ilivyo.
Lakini magazeti mengine yanaonekana yanapotosha kabisa jamii,
Vingine huwa ni kweli, vingine sio kweli. Wengine vinaweza vikawa ni kweli, lakini kwa mfano haya magazeti yanayokuambia mwandishi wa gazeti mwingine kasema idadi ya watu waliokufa wako tofauti 14, mwingine 25.
14, 25.
Sasa unashindwa kuelewa kwamba idadi gani ya watu waliokufa.
Hawa waandishi wa magazeti ni kwamba wanatofautiana. Wanapoandika zile habari, mwingine anapata habari kamili, mwingine hapati habari kamili, anapata habari nusu, na mwingine anachangia tu ile mada ili mradi tu gazeti lake auze kwa kutaka tu kufurahisha watu au kuwapa tu wachangie mada zisizokuwa na msingi.
na inabidi vyombo vinavyohusika viweze kuyachunguza zaidi kabla hayajatolewa kuna nini kupotosha jamii.
hiyo umesema kwenye magazeti, kwenye matelevision je?
Hata vile vile hata kwenye television kuna baadhi ya michezo hairuhusiwi kuangalia, sio vizuri watoto wa chini ya miaka 18 kuona habari zinazotolewa kwenye television hizo, nazo zinatakiwa ziwe zinachujwa kabla ya kutolewa.
Mimi naona ni kweli vinatuelimisha sana, na hasa yale magazeti ambayo wanaandika habari kama makala. Tukichukua kwa mfano Rai, Raia Mwema, Rai Mwanahalisi. Kwa kweli haya magazeti mimi nayapenda na ninayasoma mara kwa mara na ninayafurahia kwa sababu wao huandika kitu kwa uwazi. Na kwa sababu gani tulikuwa tunashindwa kufuatilia TV au radio na nini? Zinaeleza kwa mambo kwa ufupi ufupi, lakini kwenye magazeti tunazipata habari kwa urefu zaidi, zinaandikwa kama makala. Na mimi huwa kila wiki lazima ninunue magazeti hasa yanayotolewa Jumatano, Rai ikiwa ni mojawapo, alafu na hii Mwanahalisi na hii ambayo linatumika kama Raia Mwema. Kwa kweli magazeti haya mimi nayafurahia, na kwa kweli hayana ushabiki wa chochote, ila yanatusaidia sisi wananchi.
Ushabiki. Kuna wakati waandishi wanakuwa na mvuto sehemu fulani.
Hapana, kwa kweli wao wanaangalia hali halisi ya Mtanzania sasa hivi tunavyokwenda, na kwa kweli nchi hii tunavyokwenda, tunaenda katika hali halisi ya kuelewa kwamba viongozi wetu wanataka watufanyie nini, na sisi tunatakiwa tuwaambie viongozi watufanyie nini. Kwa kweli magazeti yanatusaidia sana.
Lakini kuna magazeti mengine yani siyapende hata kuyasikia, sijajua vizuri ni yepi, kwa sababu mara nyingi naangalia tu picha na kichwa habari juu pale, hayanivutii kwa sababu kuna magazeti mengine yanaandika habari ambazo za kipuuzi, mimi naona.
Kwa nini hakuvutii? Habari zinazoona ziandikwi.
Sababu huyu ataongea lake, huyu ataongea lake, hamna ukweli au uwiano ambao unafanya mtu ambaye kama mimi niko huku na mtu ambaye yuko Tabora au mtu yuko Nzega, tukapata uhakika kitu gani kinaongelewa pale, ili tukapata kudefine pale tufanye nini.
Hawa wanaoandika magazetini au habari mara nyingi huwa wanakuwa wa kweli.
Kwa kweli mengine mimi nadhani huwa yanapotoshwa. Kwa mfano tu, mfano mliosoma kwenye magazeti, wananchi tunakuwa na wasiwasi na ule uchungu uliopitiliza kwamba ile mliosoma sasa hivi kwamba ajali imetokea, mwingine kaandika 40 ngapi, mwingine
25.
5, 14.
44 na 25. Sasa watu wanabaki wanajiuliza, sasa tumwamini nani? Na wakati vyombo hivi vimewekwa kisheria kwamba viweze kutoa taarifa kwa wananchi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kweli hata hawa wanaoandika haya magazeti basi wawe wanawasiliana na vyombo husika ambao wanahusika. Kwa mfano kama ni mganga mkuu alipelekwa hospitali au jeshi la polisi walikuwepo katika ile tukio, ili kujua taarifa ambazo ni uhakika kabisa, ili kuweka katika hali nzuri kwa wananchi ambao tunakuwa tuna wasiwasi uliopitiliza au vipi.
Wakati wa kumsikia Mr. Ayubu Rioba ambaye ni mkufunzi katika chuo cha uandishi wa habari au IJMC cha Mlimani, ni faculty ya journalism ya University of Dar es Salaam. Tumsikie atuelimishe kidogo kuhusu nguvu ya magazeti, nguvu ya vyombo vya habari na je, na katika jamii ina nafasi gani? Afu turudi na kuendelea na Tanzania.
Ukiangalia jinsi habari zinavyoripotiwa wakati mwingine, ile staili ya kuripoti inatokana na vyombo hivi kushindana kutaka kuuza. Wanataka wauze. Kwa hiyo inawekwa pale kichwa cha habari ambacho kitasaidia kuuza zaidi. Kwa hiyo wanaangalia zaidi kuuza kuliko labda kuangalia ni nini umuhimu wa kile ambacho watakuwa nakiwasilisha kwa wananchi. Vyombo vya habari vinachukuliwa kama biashara zaidi kuliko ilivyokuwa zamani kwamba vyombo vya habari vilikuwa huduma. Wapo waandishi wa habari ambao hawafuati maadili ya uandishi wa habari. Kuna wengine wana elimu ndogo kweli na hawajui uandishi wa habari vizuri, lakini wapo wengine ambao wana elimu ya kutosha na wanajua uandishi wa habari, lakini hawafuati tu maadili ya uandishi wa habari. Vyombo vya habari visaidie kuitoa jamii hapa ilipo kwenda huku. Waandishi wengine wanadhani kwamba wao ni watu wa kutumwa, wanasiasa wanawatuma, wafanyabiashara wanatokea wanawatuma, tufanyie kazi hii, tufanyie kazi hii. Hawajui kwamba wao wana dhima kubwa sana, na wananchi wengi wanawatizama waandishi wa habari kama watu ambao watawasaidia kuwaeleza nini kinaendelea, watu ambao watasaidia kuchunguza na kuibua yale ambayo yanafichwa, na watu ambao hawataki kufanya kutekeleza shughuli zao kwa kuangalia maslahi ya nchi. Waandishi wa habari wanatakiwa kukosoa pale ambapo wanaona mambo, na wananchi wanawategemea waandishi wa habari wafanye kazi hizi. Sasa waandishi wa habari wasipofanya haya, maanake ni kwamba wanawasaliti wananchi.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala. Mmetoka kumwona Mr. Rioba ambaye ni mkufunzi wa chuo cha IJMC akielezea undani na hali ya uandishi wa habari na nguvu yake katika kujenga au kubomoa jamii yetu. Bibi, mimi ndio haya nilikuwa nasema kwamba tunasahau kuna magazeti mengine bibi, gazeti na wala sio udaku, ni matangazo tu. Kampuni hii imezindua hichi, sawa. Kampuni nyingine imezindua hichi, sawa. Tazama kampuni hii inatoa zawadi ya mifuko 50 ya simenti. Tazama kampuni hii inatoa kompyuta. Yaani gazeti zima ni
Matangazo hayo kwenye gazeti. Sasa wewe umegundua hilo, mimi nani nimegundua kumbe kuna vibahasha. Unajua vibahasha? Mwandishi wa habari akienda sehemu mpaka apate kibahasha, anapewa kibahasha ndio anafanya kazi.
sipendi hivyo mimi.
Ndio hilo analozungumzia hapa kwamba kuna watu wanawachukua wale kwa manufaa yao, kwa manufaa yao.
Kwa ajili ya stori zao,
Sasa manufaa yao sio bure, wanapewa vibahasha.
Kibasha ni kama rushwa kwamba mtu anawekewa chochote pale na akaandike kitu fulani, umeona bwana.
Akaandika.
Mimi nimejua taarifa ndo zinaandikwa kwenye karatasi zinaingizwa kwenye bahasha akaziandika.
Taarifa na chochote, taarifa na chochote, yaani taarifa
Unapewa hela bibi, wewe hujui kibahasha? Wewe waandishi wa habari
Sijui kibahasha nakijua.
taarifa
wewe hujawahi kupewa kibahasha?
Sijawahi, nimepewa kibahasha lakini kina maandishi sio hiyo inasema huko.
wanapewa kibasha chenye maandishi na bashishi kidogo, umeona bwana.
Andishi na bashishi.
Ili umeona bwana, ili kidogo afanye utaratibu wale kwanza, afu ndo afanye mambo, umeona bwana,
Apindishe.
Uandiki bila kula, unataka ushibe.
apindishe. Umeona?
So unajua ubaya
Sababu sasa hivi waandishi wa habari wengi yani wanatafuta maslahi zaidi, kwa sababu watu wana kazi zao, wana mishahara yao, lakini ile haitoshi. Sijui ni kwa ajili uchumi, sijui ni kwa ajili Tanzania yetu imekuwa ni nchi ya gharama sana.
Na zamani ilikuwaje? Wewe umesema sasa hivi, zamani ilikuwaje?
Zamani tunavyosikia historia watu walikuwa wakweli zaidi, lakini dunia sasa hivi inapokwenda watu ukweli umepungua kutokana na nini?
Na kweli.
Na kuendekeza uchumi peke yake.
Wakati wa kusikia Tanzania mtaani umefika, tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Kuna habari nyingine ukisoma kabisa unaona kama huyu mtu ameandika amebezi upande mmoja.
Ukiwa unafahamu unafanya nini katika uandishi, utaandika kitu ambacho kinajenga jamii.
Zamani sisi tulikuwa tunaamini kwamba ukisikia kitu kwenye redio unaamini kwamba kweli kimefanyika, lakini redio sasa hivi na zenyewe sasa hivi sijui nikasema kwamba wanakosa story.
Chombo cha habari kinatakiwa kiwe kinatoa habari ambayo zimesimama na za kweli, na
Wale watu wanaokuwa wanamiliki zile media kwamba ni magazeti, ni redio,
Wajue kazi zao kwamba wako pale kuwakilisha wananchi na wananchi wanawategemea.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Lakini mimi ninavyoona kwa kweli, mara nyingi sisi wananchi tunaizifurahia sana taarifa hizi kwa sababu zinatuelekeza vizuri kuelewa jambo linavyoweza kujitokeza. Hata kama mnazungumza kwamba inawezekana watu wengine wanaandika magazeti kwa ajili ya biashara na nini, lakini ukweli ni hivyo.
Kwamba lakini ukweli unakuwepo kidogo mle ndani yake.
Vyombo vya habari hawa wanaoandika magazeti sijui waoga, unafikia sehemu kwa sababu gani? Unasoma kichwa cha habari kimeandika habari fulani, unashawishika kulinunua gazeti, lakini ukifungua ndani unakuta kumeandikwa tofauti. Kwa hiyo wanafanya vile labda kwa ajili ya kuuza magazeti, lakini ukinunua gazeti mpaka imefikia sasa hivi hatua kwamba mimi magazeti sishawishiki sana kununua.
Lakini waandishi walio wengi ni kwamba hawafaulu hili kwa sababu wao wanapelekewa taarifa tu. Ndio maana ile kinazungumziwa mambo ya kibahasha sijui nini, kwa sababu taarifa imetumwa, yeye hajafika kwenye tukio. Kwa hiyo taarifa itakuwa andikwa pale, inaweza ikawa potofu. Ndio maana magazeti yanatofautiana taarifa, kama ilivyokuwa mnazungumza kwamba ajali iliyotokea, wengine wanasema wamekufa kadhaa, wengine wanasema zaidi. Sasa hii hali ni kwamba kuna waandishi wengine hawakufika kwenye tukio. Kwa vyote vile lazima magazeti yao wataandika kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu kwamba waandishi wa habari wale wana elimu nzuri tu, tatizo ni hilo, ni kwamba hawataki kufanya kitu kama hicho, kwamba wajaribu wafike sehemu waone kabisa kwamba jamii inataka nini.
Kuingia zaidi.
Ni kwamba wale wanapoandika habari wafike kwenye tukio kwanza, ndipo waandike taarifa.
Mimi nafikiri wafuate yale maadili waliofundishwa vyuoni na wawe wanafuatilia sana yale mambo wanayoyaandika yawe na ukweli ambao utafika mahali kwa wananchi, kwa sababu gazeti linasambaa nchi nzima au vyombo vya habari vyote vinasambaa nchi nzima. Ili wafike mahali waone kwamba nchi yetu inaenda wapi, wanafanya nini, wako wapi, ili kuwaweka katika hali ya amani. Kama hii inaweza ikaleta shock, ikaleta hamaki ya watu kwamba da, watu zaidi ya 40 wamekufa, hatutakuwa tunapanda gari au tutakuwa tunafanya nini? Kwa hiyo mimi nashauri kwa kweli vyombo vya habari navyo vifuate maadili yake kwa ajili ya kuweka katika hali ya amani.
Watanzania wameongea mengi, tumeongea mada muhimu sana ambayo hata sasa hivi labda una gazeti unaliangalia hapo, au unasubiri kuangalia habari saa 2, au unasubiri kuangalia nakala, kusoma au kuangalia nakala fulani kwenye chombo cha habari. Ujue kwamba waandishi wa habari wana kazi nzuri na muhimu ya kuelimisha jamii, lakini kuna wakati mwingine tujifunze kuchuja na kuangalia magazeti kama kwa jicho la pili. Sio kila kitu unachokisoma ni cha kukiamini. Jitahidi uwe aware katika ulimwengu wa sasa unabadilika. Vitu vinaandikwa kwa sababu nyingi, uwe aware.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo, ndio maana wamelizungumzia leo kwenye Daladala. Wewe mwandishi wa habari, kama una tabia hiyo, acha.